Karibu katika chaneli yako pendwa ya simulizi bora kabisa, Simulizi Club. Leo tunayo simulizi yetu nzuri ya Nyayo za Paka season 1, Operation Geneva, sehemu ya 7. Riwaya hii imeandikwa na Richard Mwambe. Anapatikana kwa namba za simu 0766 97 48 65. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Tunapatikana YouTube kama Simulizi Club, Instagram na Facebook unaweza kutufollow kwa majina ya Simulizi Club. Namba yetu ya simu 0743 21 75 23. Mara akiwa katika mwendo huo huo, taksi moja ilifunga breki mbele yake. Bonjour Spark. No zalons. Mr. Spark, twende. Alikumbuka mzee huyu ambaye siku ya kwanza alimpokea pale uwanja wa ndege bila kujali, akafungua mlango na kuketi ndani ya gari, ikaondoka kwa kasi. Oh, bonjour Spark. Wapi Mr. Spark? Yule mzee dereva akauliza kwa lugha ya Kifaransa. St. George. Mzee alikata mitaa kadhaa ya kutokea katika eneo lile. Yes, here we are, akamwambia Amata. Asante sana. Akamlipa ujira wake na kisha akatembea taratibu mpaka katika jumba la kulelea watoto, akaingia ndani na huko moja kwa moja akaelekea katika ofisi ambako alikutana na Madam S pamoja na Chiba. Karibu sana kamanda, bila shaka una mapya. Madam akaanzisha mazungumzo kabla ya Amata hajakaa chini. Chiba, tafadhali hebu jaribu kufuatilia simu ya Good Hope, akamwambia Chiba huku akimpa namba zilizopo katika kadi ya kibiashara mwanadada huyo. Chiba alipokea na kusogeza kompyuta yake, akaingia katika mtandao wa usalama wa nchi hiyo na kuingiza namba hizo mahala pake, kisha akafanya hiki na kile na mwisho akanasa mazungumzo ya simu kuanzia simu ya mwisho mpaka ile aliyotaka. Hii ilisikika Good Hope akiongea na mtu mwingine kumpa taarifa kuwa anafuatiliwa. Ile sauti inajibu mpaka simu inatoka mkononi mwa Good Hope. Tazama pointi ya pili. Alikuwa akiongea na nani na wapi? Chiba akafanya vitu fulani kwa sekunde kadhaa kisha akarudi na jibu. Inaonekana simu ilikuwa akiwasiliana na polisi na kwa kuwa namba alikuwa akitumia ni 112 na hii huwa inapokelewa na polisi tu, akaeleza. Kamanda akaandika katika kijitabu chake. Okay, sasa rudi nyuma zaidi tusikie ni nini kilikuwepo. Akatoa ombi kwa Chiba. Chiba akaingia kazini. Haikuwa kazi ndogo kama unavyofikiria, lakini iliwezekana kutokana na akili ya ajabu ya Chiba. Simu moja ikamtia wasiwasi Kamanda Amata, ikamvutia Madam S, na hii ilikuwa ni miezi mitatu nyuma. Good Hope, ule mpango wetu vipi, unawezekana? Ndio, bila shaka. Labda tupange ni wapi Mr. Masawe. Nafikiri Four Ways panatufaa. Okay, niko njiani, nategemea katika dakika 20 hivi, ila usalama wangu ni jambo la kwanza. Kamanda Amata akashusha pumzi na Madam S akajiegemeza kitini. Wewe ni mbwa mweusi, Madam S akamwambia. Umenusa mpaka huku kote, akaongeza. Pamoja nanyi kazi itakwenda. Niliamua kumfuatilia kwanza huyu Good Hope, labda tutapata mwanga wa kuwa ni wapi hasa au kisa cha mauaji ya Masawe, na pia kitatupeleka katika jinsi ya kumwokoa yule binti, Kamanda akaeleza. Hapo nimekuelewa, Madam akaunga mkono. Sasa hapa kuna mengi. Kule kazini kwake wanasema yuko likizo, na sasa ni wiki ya pili nimefika nyumbani kwake, hakuna mtu, na dalili ni mbaya, ama ametekwa au ameuawa, lakini sijaona maiti yake, kamanda akaeleza, na kila mtu akashikwa na butwa. Inawezekana sana, lakini sasa nilikuwa naangalia hapa, inaonekana simu yake ya mkononi mwisho kutumika ni wiki mbili zilizopita, maeneo ni pale nyumbani kwake, na simu iko pale pale nyumbani kwake, Chiba akaeleza. Sasa je, alikutana na Masawe na nini walizungumza? Ndicho nachotaka mimi, hicho tu. Hapo comrade, ujanja hakuna. Cha kufanya ni kumsaka kimtandao. Kama tutapata chochote, kama wamemteka au kumuua tutajua. Ila inaonekana watu hawa hawako makini kwa sababu wameacha hivi vifaa ambavyo ndani yake tunaweza kupata siri yote. Hebu tuviangalie kwa ndani, Chiba akaeleza Madam na Amata. Miezi mitatu nyuma, mgahawa wa Four Ways, saa 11 jioni. Mchaga Frederick Masawe aliteremka kwenye taxi na kuelekea ndani ya mgahawa huo. Hakumwona Good Hope, lakini alipotazama saa yake aliona wazi kuwa amewahi dakika kadhaa eneo hilo. Akajiwekea matumaini ya kumsubiri Akapanda ghorofa ya juu ambako hakukuwa na watu wengi. Akaketi katika kiti ambacho ana uwezo wa kuona kila anaingia na kutoka. Akaagiza kahawa na kuinywa taratibu akiwa pale mezani. Dakika chache baadaye simu ya Masawe ikaita na namba ilikuwa inaonekana ilikuwa ni ya Godhope. Akauliza mahala ambapo Masawe alikuwepo. Akamjibu na nukta chache tu akawa ameketi na Masawe. Mazungumzo yakaanza. Masawe, unajua huwa sikai nje hasa giza hili. Naomba uniambie ulichoniitia. Godhope akamwambia Masawe baada ya mazungumzo mengine marefu sana yaliyotangulia. Ni kweli. Sasa sikiliza. Nahitaji unifanyie kazi moja, lakini pia ni rahisi na ni ngumu pia. Masawe alianza kuzungumza, akatulia na kumtazama Godhope alionekana kutulia kimya akisikiliza. Kuna mafaili kadhaa nayahitaji kutoka kwenye kumbukumbu zenu. Nipo katika uchunguzi fulani wa mambo ya kiusalama nchi yetu. Nahitaji kujua kama mna akaunti ya Mtanzania yote kwenye benki yenu. Nimeshapita mabenki mengine kote, nimepata watu kadhaa. Kwa hiyo nifanyeje? Godhope akauliza. Nahitaji ukanipakulie hizo akaunti zote na majina yao kamili, viwango vya pesa walivyoviweka, tarehe za miamala na kama wana biashara nyingine ambazo wamefungua. Hilo ndio ombi langu. Masawe akamaliza. Godhope akatulia kimya kwa muda akiwaza na kuwazua. Akili yake ilijaribu kuona kama inawezekana, kwa kuwa alijua jinsi kumbukumbu hizo zinavyofungwa kwa namba na nywila za ajabu na si rahisi kuzingamua kwa uwezo wa kawaida. Hiyo ni kazi ngumu sana Masawe, alijibu Godhope. Najua ni ngumu, lakini nahitaji uifanye. Nasisitiza, na pia akamwambia kwa nini alikuwa anahitaji taarifa hizo. Nimekuelewa, lakini nikikutwa nafanya hivyo naweza kufungwa na kufia jela kwa zile siri ni za siri za kikazi. Godhope akaonyesha wasiwasi. Masawe akaendelea kumshawishi taratibu mpaka Godhope akakubali kufanya hilo. Okay, sawa. Lakini sijui kwa kweli nini kinaweza kutokea kwa sababu mimi sina uwezo wa kuingia kwenye mtandao wa benki, hasa upande wa watu na kuangalia akaunti za mteja. Godhope akamjuza Masawe. Nalijua hilo bibie, wewe fanya unachoweza, hata kutumia nywila za mtu mwingine, yote ni sawa. Na ukifanikiwa, naomba uniletee flash disk. Masawe akachukua diski moja yenye mfano wa funguo na kumkabidhi Godhope ambaye alipokea huku akitetemeka. Siku iliyofuata Godhope aliingia mapema kidogo kazini, na haikuwa kawaida yake kuingia katika muda huo. Moja kwa moja alifika ofisini kwake akakaa kimya. Kichwani mwake mambo mengi yalikuwa yakipishana kama mkanda wa filamu. Wafanyakazi walianza kuingia katika ofisi hiyo, tayari walimkuta Godhope akiwa ameshaanza kufanya baadhi ya kazi ambazo zilimpasa. Akatoka na kuteremka ofisi za chini ambako alikuta mmoja wa mashoga zake ndio kwanza anaweka mambo vizuri ofisini. Akamsalimia na kumuongelesha mambo mbalimbali, lakini lengo lake lilikuwa ni kuona tarakimu fungushi, yani codes anazotumia kwenye database ya benki ili kufanyia kazi, na hilo lilifanikisha, kwani baada ya muda mfupi yule shoga yake alifanya hivyo na kuketi katika kiti chake. Hii ilikuwa ni hatua nzuri kwa Godhope, haraka haraka ili asije akasahau. Akamwaga shoga yake na akarudi katika ofisi yake, akaandika ile namba katika kijitabu chake cha kumbukumbu, akatulia na kuendelea na kazi. Akasubiri muda wa chai. Walipotoka tu aliingia kwenye mtandao wa benki kupitia kompyuta yake ya ofisini, akaivuta kwake ile database, akachambua iliyomo kwa kasi ya ajabu, akanasa kwenye akaunti za kigeni. Akakliki na kusubiri sekunde 5 ikafunguka. Ndani ya kipengele hicho akakuta maelfu ya akaunti yamejipanga kwa mpangilio wa kialfabet, akagwaya. Kabla hajaendelea, akainua kichwa chake kutazama saa ukutani. Baada ya dakika chache ofisi ile iendelee na kazi nyingine. Moja kwa moja akaziita akaunti kutoka nchi fulani zikafunguka kama zilivyo. Baada ya hapo akazifungua na kufungua za wateja wa Tanzania. Hakutazama hata nani na nani wamo, akazinakili kwa kompyuta yake kwa haraka na kuzituma kwenye kifaa chake cha kuhifadhia. Akakitia kwenye mkoba wake kabla hata hajakiingiza, mlango ukafunguliwa, bosi wake akaja. Vipi, mbona unashtuka? Ah, boss akauliza. Nimeshtuka kwa sababu nilikuwa mbali sana kimawazo. Okay, ila uwe makini na unayawaza. Sawa boss, akaitikia kwa adabu. Godhope akainuka na kuelekea maliwato, akatoa simu yake na kutuma ujumbe mfupi kwa Masawe huku mzigo ukiwa tayari. Masawe akamshauri abaki na hiyo diski mpaka atakapoonana mara tu baada ya kazi yake. Masawe alishikwa na furaha ya ajabu, akajua wazi kuwa sasa nia yake itatimia.
Kuwaomboa wale wote wanaonyonya Tanzania na kuficha mahela hayo Uswizi. Alidhamiria kutoka moyoni, alitaka kuwakomesha kabisa. Jioni ya siku hiyo alimkuta Masawe akiwa kwenye uwanja wa kupumzika katikati ya jiji la Geneva. Akiwa ndani ya nguo za michezo, alikuwa ameketi kimya katika benchi lililojengwa kwa zege imara, akiwaangalia watu mbalimbali wakifanya mazoezi ya viungo, wengine wakicheza na watoto na wenzi wao. Chozi lilimdondoka Masawe, hasa alipomkumbuka mkewe kipenzi alifariki miaka kadhaa nyuma na kumwachia mtoto mmoja wa kike Makivango, ambaye alikuwa na mtindio wa ubongo. Binti huyo alikuwa ni kila kitu kwa Masawe. Alimpenda na alihakikisha anampatia kila anachokitaji. Dakika hiyo hiyo akiwa kazama katika mawazo, aliona kama kivuli kimesimama pembeni yake. Akageuka kwa chati na kumuona mwanamke wa kizungu akiketi karibu yake. Masawe kujishughulisha na mtu huyo, akahisi aliguswa ubavuni. Akapenyesha mkono katika ubavu na mkono wake mwingine ukachukua kila alichopewa. Alipomaliza tu hilo, Good Hope akainuka na kuondoka. Masawe alitulia kimya akitafakari na lile, kisha akainuka na kuondoka kwa kutumia njia nyingine. Sasa turejee katika ofisi ya Madam S, Amata na Chiba. Hapa nahisi kuna kibarua kigumu. Unajua, kama angekuwa na hiyo simu mkononi ingekuwa rahisi, lakini simu inaonekana ipo nyumbani kwake. Utafanyaje kamanda? Lakini kumbuka hatujaja kudeal na mambo ya Good Hope. Sisi tunataka kwanza Makivango na siku ndio zinayoyoma. Madam S akazungumza huku akionekana kama anakata tamaa. Madam S, namhitaji sana Good Hope ili nijue yeye na Masawe walikuwa na issue gani. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu huyo binti, najua wazi kuwa ametekwa na hao hao waliomuua baba yake, lakini kwa nini walimuua? Kamanda akauliza. Kuna kitu anachokitaka, Chiba akajibu. Ndio nataka nijue hicho kitu na hao watu, kamanda akasema, akaingiza mkono mfukoni. Alipovuta akaviweka mezani vikaratasi kadhaa ambavyo amevipata kwa wale jamaa kule supermarket. Dreadlock Ben, Madam S akamtaja jina hilo tu mara aliposoma kadi mojawapo. Chiba, hebu mtazame huyu Dreadlock Ben. Kamanda akamwambia Chiba, naye akatekeleza hilo. Mtandao wa usalama wa Uswizi ukamwonyesha Dreadlock Ben kwa jina la Ben Pasquet. Picha yake ilikuwa ni mtu mwenye rasta nyingi kichwani. Ametumikia kifungo cha miaka 15 jela kwa ubakaji. Amezaliwa Zurich, mama ni Mswizi, baba ni Mjamaika. Mtandao huo uliendelea kumweleza mtu huyu kuwa anaishi mashambani. Zaidi ya kosa hilo la ubakaji, hajawahi kukutwa na hatia nyingine yote, na serikali inamchukulia kama raia mwema aliyeamua kubadilika kitabia. Hana dili huyo, Madam S akasema baada ya Chiba kuwasomea maelezo hayo. No, huyu jamaa kalipwa pesa nyingi sana siku chache zilizopita. Kwa nini tusifanye kuwa yeye ndio kalipwa pesa hizo ili amuue au kumua Masawe na kutekwa kwa Maki? Au alikuwa anatumwa kumuua Charlie Petit? Hebu tupige ngumi kichakani kwanza tuone itampata nani. Kamanda akaelezea hisia zake katika hilo. Chiba akatazama ile picha Dreadlock kwa makini. Ni mvuta bangi, anaweza kufanya lolote. Hiyo kadi nimekuta kwa wale jamaa niliwapa mkongoto pale supermarket. Wana mahusiano gani na huyu Rasta? Na mara ya kwanza nimekuta kwa yule jamaa wa Afswifco akiwa na burungutu la pesa za nini. Huyu ni mtuhumiwa namba 1 kwa upande wangu, na sasa nafunga kazi naye, kutoka kwake nitajua. Kamanda akaongea huku akigonga meza kwa nguvu. Kamanda, uko sawa. Dreadlock Ben kwa picha hiyo iliyotokea hapa nimemwona kwa macho yangu, ushahidi ninao. Ana urafiki wa karibu na Chris na mtu mwingine watatu ambaye simfahamu. Hawa watu walikuwa kwenye mgahawa na niliwapiga picha hizi hapa, Chiba akaeleza. Madam S na Amata wakisogelea kompyuta na kuzitazama. Picha tatu ziliwaonyesha watu hao, Chris, Ben na Scotto, wakiwa katika ngazi ya mgahawa huo, nyingine ikionyesha mmoja akiingia katika gari yake na nyingine zilionyesha namba za usajili wa kila gari. Kuna lingine na Ben? Kamanda akauliza. Shit, ndio maana kazi yetu imekuwa ngumu. Chris ni msaliti na kwa vyovyote anayejua mauaji ya Masawe mwanzo mwisho, lazima ni deal naye. Madam S alionyesha wasiwasi na hasira yake kwa Chris. Uhakika gani mwingine tunaotaka? Chiba akasema. Nukta hiyo hiyo, simu ya ndani ya chumba kile kaita. Subiri Chiba, Madam akamwambia. Rekodi huu mwito, sababu tangu tuingie humu hakuna leo kutupigia. Madam S akapokea maelekezo na Chiba akafanya hivyo. Madam akaweka simu sikioni na kutulia kimya. Hello, TSATO, sauti ya Jina ikaita kwa kuuliza. Endelea. Madam akamruhusu Jina Akaendelea na mazungumzo. Shabaha yetu imepotea. Griden Peter ametekwa. Over and out. Madam Esa kujibu, alitoa simu polepole, midomo yake ilionekana wazi ikitetemeka kwa hasira. Chris the bastard, alitamka haya maneno huku akiuma meno. Akainua simu yake na kupiga namba fulani kisha akaweka sikioni. 7633 over 67, uelekeo wapi? Akauliza Madam S. 00-2254, uelekeo ni barabara namba 350 kusini mwa Geneva. 7633 over 67, nipe mwisho wake haraka. Risk ipo njiani. Over and out. Madam S akatoa simu yake, akaangalia vijana wake kwa zamu. Hakuongea lolote na hawakuthubutu kuuliza, maana alishamuona mama huyo kawa kiumbe kingine. Ubalozini tafadhali, haraka sana, kila mtu na njia yake. Baada alitoa amri, kisha akawa kwanza kuondoka. Kamanda Mata akamtazama Chiba. Vipi kaka, mbona mmeniacha hapa? Kamanda akauliza. Twende, tutajua huko huko. Wakanyanyuka na kutoka nje, kila mtu akiingia katika gari yake na safari ikaanza. Ofisi za ubalozi. Kila mtu katika ofisi hizo alishangaa watu hawa walivyoingia kwa fujo. Hakuna hata alikumbuka kusalimia. Wote walienda kukutana na chumba cha mkutano. Safari hii na balozi mwenyewe Bwana Mahmud alijumuishwa katika kikao hicho. Madam S alifura kwa hasira, alijitahidi kuficha hasira hiyo japo ilikuwa ngumu. Nimekuiteni. Tulipofika panatosha. Sasa nataka kazi ifanyike. Nimeita hapa mheshimiwa balozi makusudi ili asikie nitakaloliongea na nitakaloliamua. Kila mmoja katika kikao hicho alionekana wazi kuchanganyikiwa, isipokuwa Chris ambaye sura yake ilibeba tabasamu la kawaida. Swala la kwanza, Chris, na kusainisha barua ya likizo sasa hivi na pia na kutoka katika mkakati huu wa uchunguzi. Hii ni kwa usalama wako, kwa kuwa adui yetu anatusaka na anaondoa kila chenye msaada kwetu. Hivyo nina wasiwasi kuwa hata wewe, kwa kuwa ni msaada kwetu, basi unaweza kupotea kimya kimya. Madam S alimzunguka Chris. Sasa jukumu zima la mission hii, Kamanda Mata na askari wako wa miamvuli na wataka mwingie kazini kwa nguvu zote, na inawapa saa 96 tu tumefunga kazi na lisaa la 100 tu hewani kurudi Dar es Salaam. Madam alimaliza, hakuna aliongea kwa lolote. Mheshimiwa balozi alimtazama mwanamke yule aliongea kwa amri tupu. Selina, Mahmud akaita. Unajua hapa tulipo mimi ndiye mwenye kauli ya mwisho, natengua kauli yako. Chris kama mkuu salama hapa ubalozini lazima afanye kazi bega kwa bega na vijana wako mpaka mwisho. Nyie hamjui Geneva? Huyu ndiye yupo hapa. Mheshimiwa, kazi hii itashikwa na Tanzania Secret Agency, haitahusisha mtu yoyote ambaye hayupo katika mtandao huu. Kamanda Mata yupo hapa, Chiba, Jina na mimi mwenyewe. Naomba kikosi chako kitulie, kimeshashindwa kazi. Akamgeukia Chris. Chris, kwa nini ulishindwa kuzuia mauaji ya Masawe? Haukujua wajibu wako wa kazi? Kwa jinsi hali na mazingira yalivyo, Chris, unajua juu ya mauaji haya. Madam alimaliza na kuketi chini. Ulikuwa wakati mgumu sana kwa kijana huyo. Alihisi baridi kali ikianzia utosini hadi unyayoni. No, huwezi kumwambia maneno haya kijana wangu. Mheshimiwa balozi akawa mbogo. Tulia mheshimiwa, nipo kazini. Hapa kuna kitu nimeelewa na nahisi mheshimiwa hata wewe unajua kitu. Kwa nini unamtetea huyu? Madam naye akawa mbogo. Kamanda Mata, Chiba na Jina walitulia pembeni wakiangalia mwisho ni nini kitaendelea. Huwezi kusema kuwa huyu ni msaliti, ndiye mkuu wa usalama na ndiye anatulinda humu ndani wote. Mkuu wa idara ya usalama taifa kamteua na kumleta hapa, yeye hana akili. Mheshimiwa balozi akaongea mpaka mishipa ya shingo ikamsimama. Kwa hiyo unasemaje juu ya Chris? Madam S akamtupia swali. He is clean, very clean. Ni msafi, ni msafi sana, akajibu. Mheshimiwa balozi, mimi sifanyi kazi kwa kuhisi na kuotea. Nafanya kazi kwa akili, akili ya hali ya juu. Ninapokuambia kitu hutakiwi kupinga, ila unatakiwa utulie kukipambanua. Madam aliongea kwa upole mara ya pili. Nitawafukuza hapa nchini sasa hivi na hiyo kesi itashughulikiwa na watu wengine, akawapa mkwara. Tufukuze tu kwa kuwa mnajua mnayafanya, eh? Na sasa siri hii itajulikana. Tuko hatua moja tu kuipata, na kila aliyehusika atakiona cha moto. Madam akazungumza huku akiwa hana tabasamu hata chembe usoni mwake. Na kwa taarifa yako, ni Mheshimiwa Rais aliyetutuma na ndiye anaweza kutuzuia kufanya kazi. Sasa kama wewe kujua mamlaka hiyo, Jaribu kufukuza. Akageukia vijana wake. Chiba akanyoshia mkono. Chiba akachukua karatasi moja iliyokuwa imeprintiwa muda huo huo ikiwa na muhuri na saini idara ya usalama wa taifa. Saini hapa, akamwambia Chris. Chris akaipokea huku kijasho chembamba kikimtoka. Usisaini Chris, ngoja nimpigie mkuu wako. Huyu yuko chini yake, ni kama wengine tu, balozi akasema, na Chris akaacha kusaini. Mheshimiwa Mahmoud akainua simu yake na kuzungusha tarakimu kadhaa. Bwana Hosea, ni nani anayestahili kumpa mkuu wangu wa usalama hapa ubalozini likizo ya dharura? Akaongea kwa ukali. Ah, kwa kawaida ni wewe na mimi ndio tunaweza kusaini hiyo barua, sauti ya upande wa pili ikajibu. Chris akatabasamu. Kuna mtu hapa anataka kutoa likizo lazima kwa Mr. Chris, wakati wao wenyewe wameshindwa kufanya uchunguzi wa mauaji ya Masawe. Akaendelea kuongea. Nani yuko hapo kwa uchunguzi wa swala hili? Huyu hapa, ongea naye, maana ni mtu naona anachanganya tu. Mheshimiwa balozi akampa simu Madam S, akaipokea na kuweka sikioni. Mkuu wa TSA, naongea kutoka ubalozi wa Tanzania nchini Uswizi. Sauti ya upande wa pili ikabaki kimya kwa nukta kadhaa, kisha ikajitokeza kauli ya tofauti. Naomba niongee na mheshimiwa balozi. Madam S akarudisha simu kwa mheshimiwa balozi Mahmoud Zibak. Sikia mheshimiwa, sina sauti juu ya huyo mama. Oda zake za kikazi hupewa na rais mwenyewe. Msikilize anachosema ndicho hicho hicho, usibishane naye kabisa. Msikilizaji, mpaka mwenyewe nimecheka. Mkuu idara ya usalama wa taifa kutoka makao makuu ya Dar es Salaam, Bwana Hosea aliongea kwa sauti ya chini baada ya kukutana ana kwa ana na ile sauti kavu ya Madam S. Hakukuwa na mjadala mwingine. Saini, Madam alimwambia Chris, ambaye tabasamu lake liliyeyuka kama barafu katika ndoo ya maji. Kwa mikono ya kitetemeshi akachukua ile karatasi na kusaini. Vizuri sana kijana, siku nyingine tii sheria bila shuruti, Madam akamwambia Chris, na kisha karatasi ile ile akampa Balozi Mahmoud aliyekuwa ameloa jasho, ingawa ndani ya chumba kile kulikuwa na baridi. Saini hapa, akamwambia. Hakuwa na ujanja, akasaini. Kisha Madam S akasaini mahala pale. Hii inakwenda Ikulu nakala moja, kwa mkuu wako wa kazi nakala moja, kwangu itabaki na hapo balozini pia. Chris, upo likizo kuanzia sasa, nenda kwa mhasibu akupatie kila unachostahili. Kisha jioni ya leo nataka maelezo kwa maandishi juu ya mauaji ya Masawe, unachokifahamu na usichokifahamu, uhusiano wako na kifo na uadui wako na kifo hicho, ukiwa kama rafiki wa marehemu. Asante, tukutane sehemu inayofuata.